Hatimaye serikali ya Syria imefuta uwezekano wowote wa mjadala kuhusu hatima ya uraisi katika mazungumzo ya amani, wakati naye mjumbe mkuu wa upinzani katika mazungumzo hayo akisema suala la mpito wa kisiasa haliwezi hata kuanza kujadiliwa ikiwa Rais Bashar al-Assad atakuwa bado madarakani. Kauli hizo zinaonyesha changamoto kubwa zinazowakabili wanadiplomasia wakati wakijiandaa kwa mazungumzo yanayotarajiwa kuanza tena kesho jijini Geneva kwa kujaribu kuendeleza mpango wa kusitishwa mapigano ambao umepunguza kwa kiasi kikubwa machafuko tangu Februari 27. Waziri wa mambo ya kigeni wa Syria Walid Al-Muallim amethibitisha ushiriki wa serikali yake, lakini akasema mazungumzo hayo yatavunjika ikiwa upinzani una upotovu kuwa utachukua madaraka kupitia mazungumzo hayo baada ya kushindwa kuyapata katika uwanja wa vita. Aidha, amemkosoa mjumbe wa amani wa Umoja wa Mataifa Staffan de Mistura kwa kutangaza mada ya mazungumzo hayo aliposema kuwa uchaguzi wa rais utaandaliwa miezi 18 ijayo. Mjumbe wa upinzani Mohamed Alloush, ambaye tayari yuko Geneva, ameyataja matamshi ya serikali yasiyokuwa na msingi, akisema mjadala kuhusu kipindi cha mpito unawezekana tu baada ya Assad kuondoka au baada ya kifo chake.